Wengi katika Seneti, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, viongozi wote wa kitaifa wakiongozwa na mtoto wa nyumbani ambaye ni Waziri wa Usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na Waziri Opiyo Wandayi, nikizingatia itifaki zote, niwasalimie kwa jina la Yesu. Hamjambo? Niinulieni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kwa njia ya kipekee sana nimshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametutwalia kuwa katika eneo hili ili ya kwamba tuje sherehe za kuambia Mungu ni asanti kwa sababu ya kupatikana amani katika eneo hili la Kerio Valley. Niwashukuru sana wenyeji na viongozi wa eneo hili kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Na Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama vile wahenga husema ya kwamba ukiona vyaelea ujue vimefanya nini? Vimeundwa. Hii kazi ilianzishwa kama miaka 3 inayoisha sasa na Mheshimiwa Rais. Na wakati ulipoanza kazi hii Mheshimiwa Rais, labda watu wengi hawakujua itaisha namna gani. Wengine walipata tumbo joto ya kwamba labda haitawezekana. Na hiyo ndio tashwishi ambayo imekuwa katika taifa hili letu la Kenya. Wakati umeanzisha kazi, wengine wako pale, kama vile tunasoma katika kitabu cha Nehemia. Kuna mtu alikuwa anaitwa Tobias na Sanballat na jamaa mwingine pale. Wakati unajenga ukuta wanasema haiwezekani. Sasa amani imepatikana, haijapatikana? Akina Sanballat bado wako ama hawako? Si wako wanaona ile kazi ambayo imefanyika. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nataka kusema ya kwamba kazi kubwa ambayo unafanya katika taifa letu la Kenya, wengi wetu tunaunga mkono na ni ya kwamba tutatembea pamoja na wao na wewe. Sanballat hakuwa mbali sana na Nehemia wakati alikuwa anajenga ukuta. Alikuwa tu hapo karibu karibu tu akisema unajua hii mlima inachemka, akisema hii maisha imekuwa ngumu, akiambia Gen Z hii serikali haiwezi survive. Lakini kwa uwezo wa Mungu tumesimama, hatujasimama. Na bado tutaendelea. Mheshimiwa Rais, endelea kupiga roho konde, lazima utafikisha taifa hili mahali ambapo Mungu amesema itafika. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mhubiri amehubiri maneno mazuri Bishop Kipsoi, na akasema mambo kadhaa ambayo huleta conflict. Na jambo moja ambalo pia ningependa kuongeza ni kwamba conflict pia huletwa na watu ambao wanajitakia makubwa na hawapatii value watu wale wengine. Na hilo ndilo sababu moja ambalo unapata kuna tumbo joto katika taifa hili letu la Kenya, kwa sababu ya hao wachache ambao umesema another source of conflict ni idleness. Kwa sababu hawana kazi ya kufanya, wanazunguka kila mahali wakipiga makelele, waweza fikiria kwamba dunia yote inaungua. Lakini niseme ya kwamba wanapopiga makelele, kuna wale ambao wanafurahia kazi nzuri ambayo unafanya, wako kwa shamba wanalima na fertilizer ya bei rahisi, wako shambani wanalima ng'ombe, wanauza maziwa kwa bei nzuri. Kuna kazi ambayo inaendelea, wanaenjoy afya kwa bei ambayo ni nafuu, kama imekuwa taken care of by SHA ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, endelea kujipa moyo, sisi tuko nyuma yako, tunakushikilia na kukuambia tuendelee, tutafika tu. Na ikifika siku ya kiyama, katika uchaguzi wetu ambao tunaenda wa 2027, kuna watu ambao watatiwa aibu kwa sababu wewe utakuja na scorecard yale yote ambayo umeweza kufanya. Kuna wakati wa kila jambo, kama jinsi ambavyo ulisema wakati ulikuwa unahutubia nchi, ukatuambia kwamba kama jinsi mkulima alimavyo, anatengeza shamba lake, anapanda, anapalilia, pia kuna wakati utafika tuanze kuvuna. Na mwaka wa 2025 Elgeyo Marakwet mnasema ni mwaka wa mavuno. Elgeyo Marakwet tunasema mwaka wa 2025 ni mwaka wa mavuno. Kama unasema ni mwaka wa mavuno, mkono juu. Na tunakutakia heri Mheshimiwa Rais, na nchi ya Kenya itaenda mbele kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wacha watu wa makelele wapige makelele, wewe una kazi ya kufanya na utatupatia scorecard 2027 tukisema sisi wote tano tena. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana, asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Kwenya. Karibu Mheshimiwa Wangwe Emmanuel kutoka kule Navakholo, Kakamega County. Makofi kwake.
Mheshimiwa Rais Na watu wa Kerio Valley, Mlembe, Mlembe, Shamge.